Tunaye Bwana Maulidi.
Yes.
Karibu sana.
Star wa muziki wa taarab.
Asante, asante, asante.
So sika vizuri kidogo hapo tupate kukusikia hiyo, yani uwe karibu na kisemeo.
Au si? Okay, poa.
Habari za utokapo?
Safi, mambo vipi?
Salama salama. Labda ungejitambulisha kwanza mwenyewe kama mtu wa jamii na jina lako kamili, tuanze sasa.
Okay, kwa jina naitwa Maulid Hatibu Akungwa. Lakini almaarufu wananiita Moko Boxer, ndio jina ambalo wanalitumia katika.
Mau?
Maulid Hatibu Juma Moko Boxer, aka Moko Boxer.
Hiyo AKA. Moko
Moko Boxer.
Moko Boxer. Hata ukiingia katika mitandao ya kijamii ndio utakuta hiyo.
Boxer. Na ule wimbo wako YouTube ndo umeandika hivyo. Moko Boxer.
Hii box amekuja kwa sababu ya kupiga sana ngumi au?
Anapiga mawe sana.
Kweli.
So mimi tu mpaka mtoto wangu wa miaka 7 anapiga mawe sana.
Karibu 255 Global Radio, Global TV.
Fresh, nishakaribia.
Tuko live hapa sasa hivi.
Mm.
Haina shida.
Sasa sisi tukasema tukulete kwanza, msikilizaji ndio anakuona kwa mara ya kwanza. Tumemwambia tutakuwa tuko na Maulidi ambaye anakuja hapa kuzungumzia changamoto ambazo amekutana nazo kwenye ndoa yake. Labda kwanza tukianza mwanzo kabisa, wewe na mkeo mlikutana wapi? Ni mazingira yenu kwanza ya kukutana. Unajua mazingira yanampa mtu picha halisi, si ndivyo?
Yeah.
Mm.
Okay, mimi na mke wangu kidogo tunafahamiana muda mrefu sana. Ameanza kunikuta mimi kipindi hicho nafanya kazi za saluni na nyonyoa. Tumeanza kufahamiana muda mrefu sana. Tukaja tukapoteana, yeye akaenda katika mizunguko yake akitafuta maisha. Ameenda Zanzibar sijui kufanya kazi ya saluni, naye vile vile alikuwa anafanya shughuli za saluni za kike alikuwa anafanya hivyo.
Salonisti wote wawili.
Amerudi akaenda Uarabuni kufanya kazi, naye vile vile alikaa miaka 3. Amerudi, baada ya kurudi sasa tukakutana tena kwa mara nyingine. Baada ya kukutana ndio stories za hapa na pale za kimaisha, tukaja tukawa tunazungumzia mambo ya kujenga familia mimi na yeye.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo mahusiano yetu yalipoanzia.
Kwa hiyo baada ya kuanza mahusiano ndo kuna vitu ambavyo ulikuwa unasema ulizungumza ile siku ya kwanza tulishia panda msikilizaji, ambao watu wakatuma maoni sana tuwe na wewe live.
Mm.
Okay.
Ulikuwa unasema wakati mpo kwenye huko kufahamiana kwenu ulikuwa unajua kwamba sio mwanamke wa kutulia.
Alikuwa analukaluka.
Alikuwa anaruka ruka.
Mm.
Ilikuwaje sasa ukafanya maamuzi ya kumuoa?
Yaani kwamba hivi sio kurukaruka kwa namna gani, kwa sababu yule kama unavyojua kijana, alafu akiwa ameshatembea sehemu nyingi tofauti tofauti, anakutana na changamoto nyingi, anakutana na vishawishi vingi. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo kutokana na jinsi nilivyokuwa namuona ule ujanja ujanja wake, na ndio maana nilikuwa na mhoji sana au namshauri sana katika kabla hatujakubaliana kufunga ndoa.
Ndio.
Nishawahi kukaa naye mara nyingi tu kumuuliza kwamba japo kweli unataka tufunge ndoa mimi na wewe, umeshaona vizuri? Lakini wewe nakufahamu, umeshatembea sehemu nyingi, nakufahamu, yani ujanja ujanja wako nakufahamu. Umeshaona vizuri?
Mm.
Je, unahisi kwamba tutaishi kweli vizuri kama ninavyotaka mimi? Kwa sababu mimi japo unanikuta nafanya sanaa, nafanya mambo ya kijamii, ya saluni, lakini namhofu sana Mwenyezi Mungu, namfahamu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi kwetu kidogo dini imelala, umeshaona vizuri.
Ya saluni. Dini ipo.
Kwa hiyo tumekwenda kwenda tumeongelea vile mpaka nikamwita dada yake kabisa mkubwa. Nikamuuliza, mdogo wako anataka kufunga ndoa na mimi. Lakini kama unavyoniona, kwanza mimi nina watoto wawili mpaka sasa hivi. Umeshaona vizuri? Alafu na yeye anataka afunge ndoa na mimi, na jinsi ninavyomuona na yeye vile vile ana watoto wawili.
Mm.
Umeshaona vizuri? Je, muulize kweli anataka kufunga ndoa, yuko serious na ndoa? Akamuuliza na mwenyewe akakubali kwamba mimi niko serious, sasa hivi nataka niache mambo yote ili niolewe nikae chini kwa sababu nimeshazunguka sana.
Niolewe. Mm.
Umeshaona vizuri? Na
Kwani mimi nataka nijue, sorry.
okay.
Mimi nataka nijue kwamba yeye ndio alikuwa anataka kufunga ndoa na wewe, lakini sio wewe ulikuwa unataka kufunga ndoa na yeye. Na kurukaruka kwake ulikuwa unamaanisha nini? Kurukaruka sehemu nyingi nyingi.
Si unajua mahusiano yalivyo, unaweza ukawa na mahusiano na mtu alafu ukawa bado hujamthibitisha kwamba huyu mtu kweli yuko serious na mimi. Umeshaona vizuri? Kwa hiyo kutaka kujua ile kwamba huyu yuko serious kweli na mimi, ndio nilikuwa namhoji kwamba mimi kama unavyoniona sasa hivi sina mtu na watoto wangu wawili hawa. Na nahitaji sana kufunga ndoa. Yaani mawazo yangu yote sasa hivi niwe na mtu nifunge naye ndoa. Lakini je, wewe unavyojiona kweli uko serious na ndoa?
Mimi niko serious, kajibu tena.
Mm.
Mimi niko serious ni
Akasema yuko serious.
Na huku kurukaruka ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa
kurukaruka ndio kama nilivyokuambia. Si unajua kwetu Uswahilini.
Mm.
Umeshaona vizuri? Yaani mtu tu ukimwangalia tu appearance yake unajua kwamba huyu yuko vipi.
Yaani kwa maana hiyo, kwa kile
mapepe.
Umeshanielewa vizuri?
nilichokielewa mimi, labda
Yeah.
Mm.
kwa uelewa wangu mdogo, labda kurukaruka ni kuwa na wanaume wengine tofauti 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 kabla ya wewe.
Kitu hicho kipo kwa sababu yule binadamu na msichana.
Mm.
Msichana lazima atakuwa na mahusiano.
Wewe na mke wako mmepishana miaka mingapi?
Nimemzidi miaka michache sana, sina kumbukumbu, lakini inaweza ikawa mitatu au minne ambayo
Mm.
Nimeona kule 32 kwa 34.
nimemzidi.
Mm.
Sita.
Miaka miwili.
Wanaenda sawa.
Sio mbaya.
Wana mechi.
Vizuri tu. Sasa mimi nataka nijue kitu gani.
Mm.
Wakati mnaingia kwenye mahusiano, mahusiano yenu yalikuwa aje mundani?
Mahusiano yetu mwanzo yalikuwa mazuri
Kabla hamjaoana.
kabla hatujaoana, umeshaona vizuri eh?
Mm. Mm.
Na hata tulivyoana kama wiki hivi mahusiano yetu yalikuwa mazuri.
Mm.
Lakini nilichogundua kwamba yeye kulikuwa labda na vitu ambavyo alivyokuwa anakusudia kwangu sio ndoa. Mfano,
Kwa hiyo kama unavyosema kwamba alikuja, yani kasema kwamba alivyofika alikuwa hajafuata ndoa. Kuna kitu alifuata. Kitu gani?
yes. Naweza nikasema vingi. Labda alivyosikia kwamba mimi nafanya sanaa, umeshaona vizuri eh? Akajua labda mimi nafanya sanaa kama yeye superstar vile kama walivyo watu wengine, umeshaona vizuri eh?
Mhm. Superstar. Mm. Mm.
Watoto wa mjini wanasema mtoto kaleta shobo yani au vipi?
Umeshaona vizuri eh?
Ehe, kwa superstar.
Alafu mimi nilivyo, unaweza ukaniona hivi, alafu ukanichukulia kama nilivyo.
Mm. Mm.
Lakini ndani yake kuna vitu vingi sana vimejificha. Na vipaji, yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia nina vipaji vingi.
Mm.
Ulikuwa unamuimbia.
Kwa hiyo acha kuimba. Kuimba hicho ni kipaji kingine kabisa.
Mm.
Mungu mimi kuna vitu amenijalia ambavyo wewe hata ukiviona unaweza ukashangaa huyu ni mtu aina gani?
Ukashangaa.
Umeshaona vizuri eh?
Mm. Kama kipi?
Kuna watu wananifahamu hapa kama wananiona live, umeshaona vizuri eh?
Mm. Mm.
Ustazi leo yupo kwenye kipindi. Umeshaona vizuri eh?
Mm.
Napiga dua vibaya, nikikushika mkono wangu kama una maradhi. Umeshaona vizuri eh?
Mm.
Mwenyewe utajua huyu mtu alionishika si mtu wa kawaida.
Kwa hiyo mganga.
Baadaye kidogo tutakuruhusu upige dua, umpigie dua dada yetu naye aolewe. Kwa nini mke wako alikupeleka BAKWATA?
Yeye alinipeleka BAKWATA kwa kujihami. Kwa maana kuna vitimbi alishawahi kunifanyia kama mara 4 hivi, nimeshampeleka kwao, nimekaa vikao, lakini bado hajajirekebisha. Kwa sababu mtu unajua huruka ni mbaya, umeshaona vizuri?
Vitimbi gani? Ngoja twende taratibu, twende taratibu. Unatakiwa vitimbi alivyokufanyia uviweke hadharani, watu wajue kwamba kwa kosa hili ndio ilisababisha yeye akupeleke BAKWATA. Tuambie ni vitimbi gani alichokufanyia mpaka yeye kufika sasa akupeleke BAKWATA wewe.
Labda naweza nikasema cha kwanza kabisa. Ushawahi kusikia mtu kaolewa wiki moja ameachika?
Mhm.
Ushawahi kusikia?
Ndio yeye sasa.
Sijawahi, nataka nisikie.
Hujawahi kusikia?
Mm.
Labda wasikilizaji hapa wananisikiliza wanaweza mtaani kwao huko kuna vitimbi kama hivyo vichananiwa, wanaweza akatuma maoni hapa kukwambia. Kuna watu wanaolewa wiki moja anaachika anarudi nyumbani, au siku 7.
Mm. Mm. Siku 7, wiki moja na maana ni siku 7.
Ni siku 7. Umeshaona vizuri?
Ehe, eh.
Mimi mke wangu nilivyomuoa baada kama wiki 2 aliwahi kufanya tukio la kutoroka nyumbani pasipo kujua mimi mwenyewe.
Eh. Bila kujua kaenda wapi, hajaaga.
Mimi kwa akili zangu nimefahamu, lakini yeye nilivyorudi, nilivyomuuliza akanambia ametoka ameenda nyumbani kwake kwenda kuchukua baibui.
Mm.
Nafikiri kwao.
Kwake kwao.
Wow.
Ehe.
Kwao. Na mimi nimetoka asubuhi, umeshaona vizuri, naenda kazini, hakuniambia kwamba mume wangu leo natoka naenda nyumbani.
Na kurudi. Mm.
Alafu isitoshe hapo ndoa ina wiki hizi
Mbili.
2.
2, umeshaona vizuri eh? Baada ya kurudi nakuta mazingira tofauti, umeshaona vizuri. Ndio maana nikakwambia mimi nina vitu fulani ambavyo huwezi ukaamini hapa kwa kuniangalia tu, umeshaona vizuri. Nikamuuliza kwani leo uliwahi kutoka? Akaniambia kweli nilitoka, nilienda nyumbani kuchukua baibui.
Mm.
Aha.
Umeshaona vizuri? Lakini mimi kwa jinsi vile alivyoniambia tu nikajua kwamba huyu ametoka soko na nyumbani. Kuna mizunguko yake labda binafsi ndo ambayo alienda kuifanya.
Mm.
Umeshaona vizuri?
Wewe umesema kwamba ulikuwa unajua alienda wapi? Ndio tunataka kujua wewe unajua alienda wapi.
Mimi nafikiri wewe mkubwa ushajua kwamba nini.
Au hapana, weka wazi.
Wewe ndio, yani wewe ndio unatakiwa useme sisi tujue.
Ehe, eh. Sema alienda wapi?
Mimi alienda katika mizunguko yake ya mahitaji yake mwenyewe ya binafsi.
Ipi? Mahitaji yapi? Kutafuta pesa?
Anyway,
Labda kwa watu wake wa nyuma.
Eh?
Kwa watu wake wa nyuma.
kwa maana alienda kwa bwana mwingine kwa mujibu wa wewe, lakini
Ehe. Ehe. Ndio.
Ndio kwa mujibu wa mimi Kwa bwana mwingine.
alienda
Uthibitisho upo.
ndio kashasema alienda kwa bwana mwingine.
Mm.
Nikwambie kitu sister.
Mm.
Yaani unajua ili uwe mwaminifu ujiaminishe.
Mm.
Umeshaona vizuri eh? Kama sio mwaminifu mtu yote atakuwa hawezi kukuamini.
Mm. Mm.
Sio, ushanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo yani mimi na uhuru au na uwezo wa kusema hivyo kwa sababu hajaniaga alivyoondoka nyumbani. Na kwa nini asiniage?
Ila wewe mwaminifu. Ila wewe mwaminifu. Kwenye ndoa yako ulikuwa mwaminifu.
Of course.
Yeye hakuwa mwaminifu.
Yes.
Yeye katoka akaenda sehemu ambayo hujui wewe, na wewe kwa kufikiria kwako ndio unawaza kwamba alienda labda kwa bwana mwingine, au sio?
Sasa inakuwa hivi. Mm. Mm.
Yes. So
Lakini je, ulikuwa na ushahidi kwamba mwanamke wako alienda kwa bwana mwingine?
nikwambie kitu. Nilikwambia vitimbi hivyo vilijitokea karibuni mara 4. Umeshaona vizuri eh?
Mhm.
Ondoa hiyo. Ishawahi siku moja aliwahi kufanya tukio naweza nikasema la ajabu. Unajua nasema hivi kwa nini?
Mm.
Mimi ni mwelimisha jamii. Umeshaona vizuri? Na nimekuja hapa sio kwa ajili ya kutafuta kiki.
Ndio.
Mimi nahitaji kwa ajili ya kumkandamiza yeye.
Au sio kwa ajili ya kumkandamiza, yes.
Nahitaji kuielimisha jamii irudi kwenye mstari. Kwa sababu tukio hilo sio mimi tu.
Ehe.
Umeshaona vizuri?
Ndio, wanaume wengi linawakuta.
Wanaume wengi linawakuta.
Mm.
Juzi kuna mtu kamfumania mkewe. Umeshaona vizuri?
Mm. Ndio.
Kamkamata kamleta kwangu mimi kwa sababu nini?
Mm.
Katika huo mtaa mimi ndio sio mwelimishaji jamii tu peke yake, ni kamanda mkuu wa askari jamii.
Mwelimisha jamii. Mm.
Ile siku ambayo wewe ulimfukuza mkeo akiwa na ujauzito, akapata shida sana kufika kwa shangazi yake Mburahati. Kosa lilikuwa nini?
Kosa kubwa sana. Mwisho leo nimeongea na shangazi yake, aliniambia tena unisamehe sana mke wangu, nilikushutumu vile siku zile kwa sababu ule ujauzito ulikuwa mkubwa.
Mm.
Lakini nikamwambia ndio shangazi, mimi hujua naogopa sana kesi kwa sababu mimi sheria naiogopa sana.
Mm.
Mm.
Nikamwambia mimi nilimrudisha vile na kumkodia bajaji arudi kwa sababu gani? Usiku mimi ningeweza kukaa, mimi mwanadamu naweza nikashikwa na hasira, umeshaona vizuri?
Ukampiga.
Ukafanya kitendo cha mauaji.
Nikafanya kitu chochote kibaya alafu alafu huyu ni mjamzito, umeshaona vizuri?
Eh.
Kwa hiyo najaribu
Mauaji tena Aisha.
Eh.
Eh.
kuepusha sana vitu kama hivyo, na ndio maana linapotokea tukio kubwa
Mm.
Mm.
namwambia rudi nyumbani. Unajua kwa sisi Waislamu inakuwaje? Yaani pale mtu unamtega. Unajua akirudi nyumbani wazee wenye hekima na busara lazima watakupigia wewe, watakuita wewe kwamba bamkwe, mbona umemrudisha mtoto hivi saa hizi?
Lazima watakupigia. Mm. Mm.
Umeshaona vizuri?
Mm.
Mm.
Kuna nini? Wewe utamwambia. Na kama zitaendelea hekima, ina maana wao watawaita wazazi wangu mimi na wazazi wake wewe, watakaa chini, watafanyaje?
Wataongea.
Wataongea na kuyamaliza. Umeshaona
Mm.
Kwa hiyo kwa maneno yako yani,
vizuri?
Mm.
Hakukuwa.
unataka kuniambia upande wa wakwe zako kulikuwa hakuna hekima?
Dharau sio hekima, sio hawana hekima, dharau.
Walikuwa
Wanadharau.
Wanadharau.
wanakudharau.
Yes.
Lakini ulikuwa na mawasiliano mazuri kabla ya yani ya hapo hizo timbuli timbuli hazijaanza.
Kwa nini
Mimi na wakwe zangu sina ugomvi wowote yani, kwa mimi ninavyojua.
Mm.
Hatuna ugomvi wowote.
Sasa kwa nini wanakudharau?
Na namwambiaga mke wangu pindi wakwe zangu labda akifanya kitu ambacho nakiona mimi wamenikosea. Umeshaona vizuri? Naambia sisi watu wa pwani, hapo mimi nimekaa na wazee. Mkwe sisi kwetu ni zaidi ya mama mzazi. Yaani ile heshima yake kumuogopa kwake. Umeshaona vizuri?
Lakini pamoja na nidhamu ambayo unaizungumzia ipo kwenu, siku ambayo mlikutana wewe na mkweo BAKWATA,
Mm.
Ndio.
mlipishana Kiswahili na hukujali kwamba kunapishana Kiswahili na mkeo, kwa nini kwa na mkweo, kwa nini hukuzingatia hili?
Nikwambie dadangu, mimi kwenye sheria sio mkwe wangu tu.
Mm.
Kama nahisi kwamba niko sahihi kwenye sheria, sio mkwe wangu tu, yeyote nitamwambia ukweli.
Mm. Kwa hiyo ulimchana.
Mm.
Na nimemwambia ukweli. Anadanganya na wakati ukweli anaujua. Umeshaona vizuri?
Ah, okay.
Sasa swali lingine la msingi, wewe ulishai kumwambia mkeo una wasiwasi na yule mtoto yaweza kuwa si wako, kwa sababu mtoto ana rangi yake na yako tofauti na ya mama pia tofauti.
Mm.
Ikafika hatua mkaenda mpaka Temeke hospitali.
Kupima.
Anaambia twende tukapime damu, lakini mlipofika Temeke hospitali akamwambia kwanza sina hela, lakini ndio hivyo bwana, ndio mwanangu, kitanda kizai haramu, karudia getini. Ilikuwaje?
Nikwambie kitu.
Mm.
Ndio maana nikakwambia, unajua kuna wanakwambia panapo ukweli uongo ujitenga. Umeshaona vizuri?
Mm.
Ni unafiki. Yaani kitendo mimi cha kutaka kwenda kumpima mtoto wangu sio kwa sababu eti labda mimi ndo nasema kwamba mtoto wangu sio mtoto wangu.
Mm.
Katika haya mapishano ndani ya nyumba. Si unajua wanawake jeuri zao.
Mm.
Mm.
Nyie madada kidogo.
Madada wanafanyaje?
Umeshaona vizuri wana kazi. Umeshaona katika mapishano ishawahi kutokea siku moja alishawahi kunilopokea kwamba wewe una uhakika gani kama huyu mtoto ni wa kwako?
Sio mtoto wako.
Na wewe ukajiongeza sasa.
Umeshaona vizuri, nikajiongeza. Umeshaona vizuri?
Ukatazama rangi ya mtoto.
Alafu nikwambie kitu sasa.
Mm.
Mimi ujue vitu vingine nakuaga kikitokea alafu nakuaga sijali. Unajua kwa nini?
Mm.
Mm.
Mtoto hana makosa hata kama sio wa kwangu. Umeshaona vizuri?
Ungemlea tu.
Ningemlea tu hata kama sio wa kwangu mimi namlea tu kwa sababu mimi imani yangu ndani ya moyo yani.
Mm.
Umeshaona vizuri? Siwezi kumhukumu mtoto kwa sababu mtoto anakosa gani? Mama ndo mwenye kosa, mama ndo mwenye kujua baba wa mtoto, si ndio?
Mm.
Ile
Kwa hiyo nilichotaka kwenda kujua mimi kwamba nijue tu kwamba ni wa kwangu kweli au sio wa kwangu. Ina maana hata kama sio wa kwangu, hata akiniambia bwana huyu mlee, mimi namlea.
Au tuachane nao. Twende hapa kwa mke wako.
Mm.
Tayari kashaenda BAKWATA, tayari anataka umpe taraka.
Talaka. Mm.
Wewe unampenda mke wako au talaka inafuata?
Kwanza cha BAKWATA tukiache kwa sababu BAKWATA tayari washatoa maamuzi kwamba yeye anaonekana kwamba hana heshima katika ndoa, inatakiwa
Kwamba
Mm.
ajirekebishe, umeshaona vizuri?
afu mm.
Arudi kwenye mstari ili tuweze kumlea mtoto, umeshaona vizuri? Turudi kama zamani.
Tangu jana yatoke maamuzi kutoka BAKWATA, mkeo amesharudi au mmewasiliana amekwambia anakuja siku fulani au imekuwaje?
Eh.
Ndio maana nikakwambia mimi ninapofanyaga jambo na kuaga sikurupuki, huaga natumia hekima sana.
Mm.
Jana tulivyoruhusiwa vile, nikamwambia arudi nyumbani kwake kwa mama yake.
Mm.
Akajiandae leo saa 9. Jana nilimwambia saa 9.
Mm.
Mpaka message mama yake nikamtumia, shangazi yake nikampigia simu, yani wazazi wake wote nimewasiliana nao, nimewapa taarifa.
Umewapa taarifa masaa 9
Saa 9 mke wangu arudi, ya leo arudi nyumbani.
Ya leo.
Umeshaona vizuri?
Mm.
Lakini mpaka muda huu ninavyosema natoka saa 10 kama na dakika 20 nyumbani bado hajafika.
na ulichelewa, ulikuwa unamsubiri.
Sio kwamba kumsubiri, nilikuwa kazini. Nadhani nilikwambia.
Ila Aisha, katika siku ile ulivyokuwa unasikilizisha sauti ya Shani, kasema kwamba alikuwa anampiga kwa mara mwisho alimpiga nani jembe.
Jembe.
Ehe, sasa ehe, atuambie kwamba ni kweli au sio kweli.
Si unayo hapo sauti? Yaani ukimuuliza tu hivi hivi, anaona kama unamkandamiza.
Manake labda si tuna nani eh?
Sauti si ipo.
Ukitaka kurudi ulikuwa kwa mwanaume. Ukienda Bombay tena kurudi ulikuwa kwa mwanaume. Sasa nikachoka, kwani kila siku nadhalilika na nipiga. Yaani kuna tuvua nyumba ya huko anambia nitakataza mapanga ngana nyumba tunakaa mimi na yeye tu. Hakuna mtu yoyote. Kwa anaweza kanifanyia chochote, mapanga ndani yamejaa. Siku ya mwisho mpaka kama kuondoka alishika jembe. Nimetoka bombani, kanipiga kashika jembe, tumpiga jembe, nikalizoa ile jembe nikalitupa, ndo akatokea jirani akamwita kwa dirishani, kama unafanya nini? Kwa nini unampiga mke wako?
Ehe.
Mtoto wa kike unampiga mpaka unamshikia jembe, lakini mtoto wa kike akienda hata sokoni, mzee baba unaonekana una wivu kama wote, au sio bana?
Eh. Mm. Mm.
Unaonekana mtoto unampenda sana.
Tukiwa tunaelekea, kwa sababu tayari BAKWATA wamekushafanya upatanishi, ingawa mwanamke anaonekana hajaridhia, ndio maana mpaka sasa amekublock.
Mm.
Ukipiga simu inatumika inatumika inatumika, hatujui hatima yake ni nini, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kaleta rehema
Amina, amina,
Neema.
zake mkarudi, na sisi tunaomba hivyo, mrudi muishi, mumlee mtoto wenu pamoja na watu wengine.
amina. Mtoto.
Mimi kitu kimoja tu ambacho nataka kuwa mkweli kwako,
Mm.
Ndio.
unampenda sana mkeo, hicho kitu nimekiona sana, kwanza ubarikiwe, lakini ili
Hata mimi nimeona. Mm.
mpunguze yale marumbano, jaribu kujiridhisha na baadhi ya hisia unazohisi.
Mm.
Punguza hisia, jiridhishe, kwa sababu unahisi sasa hivi kachelewa kidogo, atakuwa sehemu fulani.
Mm.
Mpe nafasi. Mwanamke ni kama mtoto. Mtoto unaweza ukamwambia umekula, umeramba sukari, anakwambia sijaramba sukari baba, lakini ukimwambia hebu tuone, unakuta hapa, kwa nini umeramba sukari?
Mm.
Yaani punguza hisia, jiridhishe. Alafu ndo ugombane na mkeo kwa ukiwa una zile evidence kwamba leo nagombana na wewe kwa sababu nimekukuta umesimama na yule bwana, na sio tu kusimama, nimekukuta ni guest, nimekukuta ni hivi na hivi na hivi. Yule kama hakupendi asingekuzalia. Na mwaka mmoja na nusu katika ndoa. Yaani kuna vitu fulani viko kwa kuwa umemridhia, kwa kuwa umemridhia na wewe mwenyewe uko tayari kurudiana naye, punguza wivu brother.
Umemfurahisha hapo kwenye kumpenda.
Labda nikwambie kitu kimoja sister.
Mimi sijataka unijibu, mimi nimekupa ushauri.
Mm, yani yeye kakupa ushauri
Yaani umenipa ushauri.
Mimi nimekupa ushauri, mimi sitaki unijibu, tumemaliza.
eh. Mimi Aisha tungemsikia labda yeye neno la mwisho analotaka kumwambia mke wake.
Ndio hilo.
Mimi kwa sasa hivi neno la mwisho sio kumwambia mke wangu, mimi naiambia jamii au
Eh, eh. Ehe.
Mkeo utamwambia ndani.
Watanzania.
Mke utamwambia nyumbani.
Umeshaona vizuri?
Eh.
Naiambia jamii au Watanzania, umeshaona vizuri? Na watu wanaohusiana na mambo ya kisheria, iwe ya kidini au ya kiserikali. Umeshaona vizuri?
Mm.
Watoto wengi wa mitaani, asilimia kubwa ya watoto wa mitaani, wawe watoto wa mitaani ombaomba, wawe machangudoa, asilimia kubwa wanazalishwa na wake zetu.
Mm.
Umeshaona vizuri?
Mm.
Kwa tathmini mimi niliyofanya. Na mtu akibisha anifuate, nitamtolea tathmini nzuri alafu nitampitisha kila sehemu.
Mm.
Umemwona wewe ana watoto wawili lakini kwa mume wake kafanya hichi na hichi na hichi na hichi. Sababu hii na hii na hii. Umemwona wewe? Umeshaona vizuri?
Mimi nikitoka hapa na dili na wewe, nataka unipeleke kwenye hizo chocho.
Dili na mimi. Dili na mimi. Umeshaona vizuri? Alafu kuna kipindi tukumbuke mkuu wa mkoa alikuwa anasimamia kuhusiana na watoto ambao waliotelekezwa.
Mm.
Umeshaona vizuri? Alafu mimi ni Muislamu, mimi siwezi kukubali mwanangu ateseke eti kwa sababu ya mtu fulani. Umeshaona vizuri? Hata kama sio mwanangu yeye anavyosema, umeshaona vizuri? Siwezi kukubali mtoto ateseke kwa sababu ya mtu fulani. Ndio kitu ninachokipigania mimi sasa hivi.
Forever forever.
Umeshaona vizuri? Kwanza mtoto wangu, alafu vile vile sheria ifuate mkondo wake. Si focus eti kwamba lazima arudi nyumbani. Umeshaona vizuri?
Mm. Hata asiporudi kwako sawa tu eh.
Mbona hata kama asiporudi ni sawa tu. Umeshaona vizuri? Kwa sababu wanawake wapo wengi wanahitaji heri.
Eh, wanataka stara, wanahitaji stara.
Umeshaona vizuri? Umeshaona vizuri? Lakini lengo kuielimisha jamii irudi kwenye mstari. Umeshaona vizuri?
Mm.
Maulidi, wewe ni msanii.
Mm.
Tupe kidogo hapo kionjo, tuondoke, time imekata.
Au sio?
Tuimbie.
Sisiki wala sioni, yani zaidi ushanikata urimi.
Jahazi la pwani hilo.
Hatari.
Jumapili hii.
Sisiki wala sioni, yani zaidi ushanikata urimi.
Atake staki.
Ai.
Kwangu mi ushuki samani, sina hari yani hoi
Muimbie, muimbie, muimbie.
We Shani we.
taban. Kwangu mi ushuki samani, Sina ari yani hoi taba,
Tabani.
Umeona Aisha, ingekuwa kwa mijimbo hii mimi singemwacha.
sisikii wala sioni,
Kwa unamtaka
Ah, tayari mume wa mtu huyu.
yani zaidi ushanikata ulimi.
mlimi.
Karibu kwenye mapinduzi ya kiburudani Plus 255 Global Radio. Ni rahisi sana kupakua Plus 255 Global Radio. Ingia Play Store au App Store, andika 255 Global Radio. Ni saa 24 siku 7 za wiki, tukikupa muziki bomba na vipindi bomba. Pakua app ya kijanja.
Plus 255 Global Radio.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.